Afadhali nitulie, maana sina jinsi bro. Sasa nitafanyaje? Niende kula nitukanie tena? Yaani hakuna kitu kinachokiniudhi kama kunitukania mamangu bro. Yaani I can see that's a big, very big mistake.
Ndugu yangu, unajua katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo yanatukia, hasa mabosi ambao wametuajiri. Wengi wao wanajitahidi na kujifanya kwamba wao wanataka kujilinganisha na Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu yangu, naomba ujue kitu kimoja, mabosi ndivyo walivyo. Hata mimi kule niliajiriwa, ninapitia mengi kaka, lakini sababu ninajipa moyo na kujitia konde katika mambo yote ambayo ninayafanya. Kwa hivyo mimi sioni haja ya kukata tamaa wakati bado ndugu yangu tunatafuta. Mr. John, unakumbuka kipindi kile tulikuwa shuleni? Ulisi kunipa moyo na kuni sasa hivi ukiniambia kwamba bosi amekueleza kitu fulani na ukate tamaa, hakika ndugu yangu utakuwa ufanye vizuri. Najua kwamba alikuumiza na kuweza kukudhalilisha, lakini isikuwe chanzo wewe kukata tamaa ndugu yangu. Kumbuka tumetoka kijijini ndugu yangu, kwa hali ya kutafuta, lakini mimi nakusihi ndugu yangu, jitayarishe, sisi basi tutoke, manake naona saa tayari ishawadia ndugu yangu.
Bro, mimi kinachoniumiza sana ni kwamba sisi wanyonge tunadhalilika bro. Yaani tunadhalilika ile mwisho yani. Yaani sijaiona kitu kama hii yani. Sijui kama bosi wako yani anafikia hatua mpaka anakutukania mamako bro.
Mimi shatukia bosi wangu na alinifanyia dhalilisho kubwa sana mbele ya mamangu. Manake nakumbuka kipindi mamangu marehemu alipokuja kazini kwangu, bosi alimkaribisha kwa siku ya kwanza, ya pili aliweza kumtimua kama mtu ambaye hamjui, licha yote ambayo nimemfanyia ndugu yangu. So ni vitu ambavyo tumezoea wanatufanyia mabosi hao, ni dhuluma ambazo tunazipokea kama sisi watumwa. Maskini hana haki, lakini kwa Mwenyezi Mungu unajua kwamba ipo siku.
Sawa bro. Acha nitafikiria. Lakini mi yaani unaona ukoloni bado upo bro. Maana naona wazungu walienda tumepata ule freedom, lakini saa hii sioni kama kuna freedom, maana tunanyanyasika bado bro. Hususan sisi maskini. Inauma sana, lakini acha wazo lako bro, kwa sababu umekuwa muhimu sana katika maisha yangu. Acha bro, nitalifanyia kazi.
Tumekuja mjini, tutakutana na mambo mengi ambayo yatatukuta, lakini mi naomba kwamba tujitahidi, maanake kule nyumbani na sisi tunategemewa, wazazi wale wale, sisi ndio chanzo cha kuja kutafuta mjini. Naomba ukumbuke kwamba tumekuja mahali na tumejituma ndugu yangu. Sisi ni vijana, ujana ni moshi ndugu yangu. Tutumie muda huu kuweza kujenga malengo ya maisha yetu. Kumbuka kesho tutakuwa na familia ndugu yangu. Kwa hivyo kuuza na majirani, bosi wetu, ndivyo alivyo. Mi naomba tujipige moyo konde na tuweze kushughulika ndugu yangu. Kuna leo na kesho. Tafadhali nakuomba.
Sawa bro, nashukuru. Nimekubali, nimeridhia.
Nashukuru pia ndugu yangu kwa kuweza kunisikiliza.
Asante.
Asante sana. Basi acha mimi niondoke, napitia duka kwanza pili pale mtaa wa pili pia niweze kumuona yule, unamkumbuka yule Mr. Mwako?
Oh, ya.
Basi mimi ndugu yangu, mimi nitapitia baadaye, basi tujitahidi.
Sawa bro, nashukuru bro.
Asante sana. Baki salama kaka.
Pamoja sana.
Mbona haoni hii?
Sana raia.